Mtazamaji wa AKY Media popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi maalum ambacho kinahusiana na mkutano uliowakutanisha mashirika yasiyo ya kiserikali hapa ndani ya mkoa wa Kagera, mashirika zaidi ya 200 ambayo yamekutana na uongozi wa mkoa lakini pia na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuhakikisha kwamba wanajadili kile ambacho wanakitekeleza kama shughuli za kijamii ndani ya mkoa huu. Mimi Ananias Kalula, karibu basi tuweze kujua mengi sana kwa kile ambacho kimejadiliwa, ambapo tumeona mkuu wa wilaya ya Bukoba Mheshimiwa Erasto Sima kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera Bi Hajat Fatuma Mwassa ameweza kufungua kikao hiki, na baada ya hapo viongozi mbalimbali wamejibu maswali ambayo yametokana na kikao hiki kama mamlaka ya mapato Tanzania TRA kupitia kwa meneja msaidizi wa huduma Bwana Estom Mosi ambaye amejibu maswali mbalimbali kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Karibu tuweze kwenda wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kuhakikisha kwamba unatufuata au una subscribe, na baada ya kusubscribe hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tunazipenyeza hapa. Karibu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya mkutano wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kagera. Kipekee nawapongeza viongozi wanaosimamia uratibu wa mashirika haya kuanzia ngazi ya taifa, mkoa na wadau wote kwa kuamua kufanya mkutano huu muhimu sana kwa lengo la kutukutanisha sisi wote, lakini na mashirika yaliyopo katika mkoa wetu wa Kagera. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa uratibu huu. Kama alivyonitambulisha kaimu katibu tawala wa mkoa, jina langu naitwa Erasto Yohana Sima, mkuu wa wilaya ya Bukoba, lakini kwa leo nikimwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Hajat Fatuma Bakari Mwassa. Anawasalimia sana. Alipenda sana kuwepo katika kikao hichi muhimu sana, na wadau ambao walikuwa tunawasikia hapa, angekuwepo na yeye pia angepata picha pia ya mkoa mzima, lakini amekuwepo kwenye majukumu mengine, lakini akasema hii ratiba isiendelee kumsubiri, iendelee kama ambavyo tumepanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na mimi nifurahi pia nimesikia mashirika mengi ambayo wamejitambulisha hapa, lakini kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya hii pia nikiwa na halmashauri ya manispaa ya Bukoba na halmashauri ya wilaya, nimewasikia pia wadau wangu wengi hapa. Kaimu katibu tawala wa mkoa amesema kikao hichi kilifanyika mwezi wa 9 mwaka jana hapa, lakini na kwenye halmashauri yangu ya manispaa tulifanya kikao pia cha namna hiyo pale manispaa pale, wako ambao tulihudhuria na wale ambao hamkuhudhuria sio maana yake mlitutoroka. Na mjue leo sasa mnaongea na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, kwa maana ya kwamba haya tunayafuatilia. Mkiendelea kunitoroka hivi maana yake na mimi siku moja nitasema hamfai kuwa wilayani. Nitamwambia mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa pia kwamba hawafai kuwa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tukiitana wakati mwingine tu tunakuja tunaambizana kama hivi. Maana orodha Mheshimiwa Mwatuma hizo waliohudhuria siku ile tunayo pale ofisini. Sasa ndio maana nilikuwa nilipokuja kufika tukauliza hapa leo ni pia wamejiorodhesha hapa. Sasa kwa sababu tutawajua leo wote wa hapa, nitaenda kufananisha hii waliopo leo hapa na ile ya kwangu tuliohudhuria pale manispaa. Sasa tutaangalia, labda mtu aseme kwamba hakuwa amepata taarifa, lakini mwalikaji wa kile kikao pia nitamuulizia, uliwafikishia hao? Twende kwa pamoja. Leo tukikutana hapa, dada Alisia amesema pia hichi kikao ni muhimu sana. Tukiitana leo tuko na mteuliwa wa rais leo hapa, maana tutapata mengi ambayo hatuyajui, na katika majadiliano tutakayofanya pia tutaulizana vitu vingi, tukaona kumbe kuna jambo ambalo nyewe mnatakiwa kulifanya hamlifanyi, labda hamjui, kuna haki yenu ya kimsingi labda hamuipati, lakini yapo huenda mnayafanya kupitiliza, pia mnatakiwa muwe mna breki. Yote tutajuana nayo hapa leo. Ndugu washiriki, wakati wa mkutano huu tutapata fursa ya kufahamiana kwa karibu na kujengeana uelewa kuhusu uratibu wa usimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mchango wake katika maendeleo na kubainisha namna shughuli zenu zinavyopaswa kuzingatia miongozo ya kitaifa. Aidha, mtapata nafasi ya kujadiliana juu ya mafanikio na changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa shughuli zenu na kuweka mikakati madhubuti ya utatuzi wake. Hili kubwa la kufahamiana ni jambo jema sana. Manake mama amesema anatoka Kadea kule Karagwe kule, na wengine anatoka mashirika mengine katika halmashauri zote. Mkifahamiana pia itakuwa ni vizuri.
Shirika liko moja linafanya shughuli hizo manispaa ya Bukoba, lakini shirika lingine la jina lingine linafanya shughuli kama hizo hizo kule Ngara pia, mnaweza mkawa mnabadilishana mawazo pia. Lakini na mimi nifurahi leo kukutana na mwenyekiti wenu wa kitaifa Mheshimiwa Hajati Mwantuma Hiza. Huyu mimi ni mlezi wangu sana. Asante mheshimiwa kukutana na wewe leo. Kwa sababu tarehe 27 mwezi wa 3 2009 Mheshimiwa Rais aliponichagua kwa mara ya kwanza kuwa mkuu wa wilaya, alinipangia wilaya ya Korogwe 2009. Wakati huo Mheshimiwa Mwantumu akiwa naibu waziri wa elimu. Lakini wakati huo akitoka mkoa huo wa Tanga. Kwa alikuwa mtu wangu sana, mimi nikiitwa mkuu wa wilaya mpya sana 2009, alinisaidia sana. Leo tumekutana naye hapa. Lakini baadaye akaendelea akawa mkuu wa mkoa pia kule Lindi na mikoa mingine. Na mimi nikaendelea kuwa mkuu wa wilaya, bado pia aliendelea kuwa bosi wangu, kunisaidia vitu vingi sana. Lakini nataka za kijamii alivyozifanya pia, alikuja wilayani kwangu akajenga msikiti mzuri sana, inshallah ule msikiti najua unaendelea vizuri sana. Kwa hiyo tukikutana hapa leo, nyinyi ambavyo mtafahamiana na mimi nakumbushana pia na ambaye nilikuwa naye miaka mingi. Karibu sana. Tunaendelea vyema, tumeendelea kuvaa viatu vile ambavyo ulikuwa umetuelekeza na tunazidi kwenda vizuri mheshimiwa. Natambua mchango wenu katika kushirikiana kufanya kazi za kuleta maendeleo kwa jamii, ikiwemo utoaji elimu juu ya masuala ya kupinga ukatili, utoaji wa huduma za afya, maji na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya kijamii. Na kwetu mnafanya shughuli nyingi na tunaziona zikifanyika pia. Mheshimiwa Mwantumu, wamejitambulisha hapa, wanaitwa KESU, Kinder Education Support. Wilayani kwangu mwezi uliopita tu wamejenga tanki zuri sana la maji kwenye moja ya shule ya msingi. Tanki ambalo halijawahi kutokea kwa jinsi ambavyo limetengenezwa vizuri sana. Lakini na mashirika mengi pia ambayo wamekuwa wakifanya kazi kusupport serikali katika maeneo yetu. Ni jambo ambalo linapendeza sana. Hii inaonyesha utayari wenu katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo. Hongereni sana. Jitihada zenu zimesaidia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu. Niwaombe tuendelee kushirikiana katika utekelezaji wa programu mbalimbali zinazotolewa na serikali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwa nchi nzima ambavyo wewe ni mwenyeji wa nchi nzima sana, umefika sehemu zote, na mimi kwenye wilaya zote Tanzania nimeshafika wilaya zote na mikoa tunaifahamu vizuri. Niseme pia mkoa wa Kagera ni matajiri sana wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Sina uhakika wa takwimu sana za nchi nzima, lakini nafikiri mikoa ikipangwa kwa kuwa na mashirika ya kiserikali, nafikiri Kagera inaweza ikaongoza. Kwa sababu hapa tu kwenye manispaa yetu hapa, mimi nikitembea mitaani tu ofisi za mashirika yao ni nyingi sana. Kwa hiyo hongereni pia, tuendelee kuwa na mashirika ambayo pia yana faida kubwa. Ndugu washiriki, katika kuzingatia mifumo ya kisheria, kisera na kitawala, mashirika kwa ujumla yanalazimika kufanya kazi ndani ya mipaka ya mifumo hiyo, ambayo kushindwa kufuata sheria na taratibu zilizopo ni makosa ambayo yanastahili adhabu. Masharti muhimu chini ya mifumo ya kisheria na taratibu miongozo inayosimamia mashirika hayo ikiwemo usajili wa shirika kabla ya kuanza kufanya kazi. Usajili lazima uzingatie masharti yote yaliyoainishwa katika miongozo na kulipa ada zilizoamuriwa. Lakini la pili, kutoa taarifa za mabadiliko yoyote yaliyofanywa kwenye shirika, asasi, kwa mfano mabadiliko ya jina la azaki, vipengele vya kwenye katiba na kadhalika. Lakini la tatu pia, kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa shughuli za shirika kila robo na mwaka, pia taarifa za mapato na matumizi, ulipaji wa kodi na ada zinazolipwa kila mwaka. Lakini nne, kupata vibali maalum kwa baadhi ya afua ikiwa ni takwa la sheria la lazima kisheria au kibali cha shughuli ambazo shirika linapanga kufanya kama vile utekelezaji wa mradi. Lakini pia kulipa kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya mapato kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini na sita, kuzingatia matakwa ya kisheria chini ya usalama wa taifa, kupinga utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, rushwa, ugaidi na sheria nyinginezo kama vile zinazotaka taarifa zichapwe na kutoa taarifa za vyanzo vya fedha au misaada mingine inayopokelewa ndani ya shirika kwa manufaa ya nchi yetu. Na hili hasa ile la sita hili tuendelee kulizingatia vizuri sana. Tukizingatia sheria zote hakuna ambacho kitaharibika. Lakini niombe pia mashirika yetu yasitumike kwa nia mbaya. Lengo linakuwa hili, lakini mnabadilisha malengo, inakuwa sasa hamueleweki vizuri.
Na hasa sisi ambao ni wenye viti wa kamati za usalama kwenye ngazi zetu, tukianza kujadili sasa tuwajadili katika mema. Lakini tukisema hali hatarishi inatokea na kuna shirika moja wanasema wanasapoti elimu lakini wanafanya vitu visivyo, tutashughulika na ninyi. Lakini niseme pia hapa kwenye utambulisho, mashirika mengi Mheshimiwa Mwenyekiti ameonyesha jinsi ambavyo yapo kwa ajili ya kumsapoti mwananchi wa kawaida, wanawake, watu wenye hitaji maalumu, watoto, na mashirika mengi watoto wa mitaani na mengi ambayo yamejitambulisha ya Bukoba mjini na vijijini hapa. Mmesema jinsi ambavyo mnaangalia pia watoto wa mitaani. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitembea hapa mjini jioni, una watoto wanazurura tu wako wa mitaani. Lakini yako mashirika yanayoangalia watoto wa mitaani. Sasa tutasema mashirika yako kwa ajili ya kuangalia watoto wa mitaani, kwa ajili ya kutoa elimu, elimu hizo hazitolewi. Sasa tutasema mnapata labda kwenye vyanzo vyenu mnapata labda ya kusapoti hilo jambo, alafu hayo hayafanyiki. Sasa tuna sababu gani ya kuendelea kuwa na ninyi? Kama mpo kwa ajili ya kuisaidia serikali na mmepata support hiyo kwa ajili ya kusaidia jambo fulani, tuyafanye yale yaliyokusudiwa. Na kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majukumu yao yote ya kila siku, na sisi sasa tutaendelea kuwafuatilia. Mimi na kamati yangu ya usalama tutaendelea kufuatilia kwamba shirika nyinyi wenyewe ndio mmeweka malengo yenu, mmesajiliwa kwa malengo yaliyokusudiwa na mnapata misaada, sapoti mbalimbali kwa ajili ya kutimiza majukumu yenu. Kama hayo hayafanyiki, pia tutaendelea kuwajadili. Ndugu washiriki, nimepewa taarifa yapo baadhi ya mashirika katika mkoa huu yanafanya utapeli kwa wananchi wangu, ikiwa ni pamoja na kudhulumu haki za baadhi ya makundi katika jamii kama nilivyosema, kwa kuwachangisha, ikiwa ni pamoja na kundi la wanawake. Nipende kutumia nafasi hii kuwaonya kwa mara ya mwisho kuacha mara moja tabia hiyo, na sasa niwafahamishe kuwa tupo katika mchakato wa kuanza kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yenu, yaani dhidi ya wale wote watakaokiuka. Bukoba vijijini limekuja shirika likajisajili huku Bukoba vijijini, wamekwenda huko Bukoba vijijini Bujunangoma kule ofisini kule, wakawasajili wakulima wengi, wakakusanya hela zao wawaletee baadhi ya miche ya kahawa ilikuwa, mpaka leo hawajaleta. Wale wananchi wanaandamana wanakuja kwangu, lakini wakati wanaenda kufanya kile, wala hata hawakuja kuripoti kwamba tunaenda kufanya ile kazi. Bado tunaendelea kuhangaika na wale na lile shirika lile ambalo limefanya vile. Kama mko miongoni mwenu hapa, muendelee kujua tunawafuatilia. Kwa hiyo kile ambacho mmeahidi kukifanya kwa watu, nendeni mkakifanye. Alafu mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hasa ile inapokuja shirika linakuja linasema kabla ya kufanya hivi tunawachangisha wananchi kwanza. Hili jambo sio zuri sana. Mwaka jana nilipokuwa nikiwa hapa hapa wilayani, lilikuja shirika moja zuri tu linashughulikia habari ya wajane. Likaja hapa wilayani likasema limekuja kwa ajili ya kusaidia wajane. Sasa wajane likazunguka kwenye wilaya zote, linakusanya fedha kwa hao wajane ili liwasaidie. Sasa mimi nikawaita ofisini, hebu nipeni katiba yenu mlivyoandika, mjane anatakiwa achange shilingi ngapi ili asaidiwe. Kwenye katiba haijaandikwa. Sasa mbona hapa hamjaandika? Sasa unajua tunaenda tunaangalia hali tu ilivyo. Hawa wakiwa hivi anaweza akalipa hichi akalipa hichi. Lile jambo nililisimamisha kwangu. Baadhi ya wajane wakaja kunililia, sasa sisi tulitaka kusaidiwa, wewe unatukataza. Sasa wewe mwenyewe ulipo hapo ni mjane, alafu leo unachangishwa. Sasa ukichangishwa, sawa uchangishwe, lakini basi kuwe kuna maelezo mazuri, maanake baadaye ukikwama, mimi ndo nitakayelaumiwa, mimi ndo nitapata malalamiko kwangu kwamba kwa nini hili limeharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujaja ofisini kwangu, yuko mama amekuja asubuhi, alikuja jana jioni kuja kushtaki yeye jinsi ambavyo ameshaachana na mume wake na watoto wananyanyaswa kule, anataka ahangaike nao. Sasa mimi wakati kufunga ndoa mimi sikuwepo, au wakati wanakubaliana mimi sikuwepo, lakini kwa sababu mwananchi wangu lazima nihangaike naye. Nimewasiliana na mkuu wa polisi kule, ameenda kushughulikiwa kule, ile mwananchi akamatwe kule, waendelee kushughulika. Kwa sasa mkiwachangisha watu, hata kama mimi sikuwepo wakati mnachangishana, akipata shida atakuja kwangu. Nikawaambia lile shirika lile kwamba hebu msiwachangishe wajane kwanza, simamisheni hilo, mliweke vizuri kikatiba ili sasa liweze kwenda vizuri zaidi kisheria. Kwa hiyo mimi ninachokisema, tuzingatie yale yote mlioyaandika ili yaweze kwenda vizuri na muyarekebishe vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe kwa kuwapongeza viongozi wote mliohudhuria kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali za kitaifa na kimkoa pia. Leo najua sisi tusio wasemaji sana, Yuko mwenyekiti mteuliwa wa rais, lakini wako viongozi waliofuatana kutoka ngazi ya taifa, nitambue uwepo wao wote, lakini wako wa kimkoa pia, mpate nafasi nzuri pia ya kuongea ili muweze kubadilishana mawazo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda sana mimi niweko mpaka mwisho, lakini kwa sababu ya majukumu mengine mimi nitawacha nyinyi muendelee, lakini mjue sio mna amani kabisa. Kaimu katibu tawala wa mkoa ataendelea kuwepo na mambo yote yataendelea bila kukomba. Si basi na kusema hayo. Sasa nitamke rasmi kuwa kikao hichi kimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tuchukue hotuba yake iwe ni hotuba ya kazi, hata tutakapotoka hapa twende tukayafanyie kazi yale ambayo ametueleza.
Mahudhurio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu nafikiri kati ya mashirika tuliyoambiwa 219 yanaridhisha ukilinganisha na maeneo mengine tuliyopita. Naomba tujipongeze. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa mama yetu Hajat Mwantumu Maiza ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambaye ni kiongozi katika msafara wetu upya baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali na Kongo. Ndugu msajili msaidizi wa mkoa wa Kagera Isaya Mrimi, nitambue pia uwepo wa wasajili wasaidizi wote kutoka kule chini. Tunaanza, kuna wasajili wasaidizi, wawakilishi wa NaCONGO wilaya, ukija mkoa pia kuna msajili msaidizi wa mkoa, mwakilishi wa NaCONGO mkoa, lakini tupo sisi kule viongozi wa juu ngazi ya taifa. Kwa hiyo huu ni ushirikiano mzuri. Sisi leo tumekuja hapa kwanza kabisa kama nilivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi, kufahamiana, na ninashukuru sana kwenye hotuba yako. Umesema vizuri sana. Kwanza umeonyesha nia njema ya serikali ni namna gani ambavyo mashirika yasiyo ya kiserikali serikali inayatambua, lakini vile vile umetumia na fursa ile kuyapongeza kwa yale ambayo yanafanya kazi. Hili ni jambo jema kwetu, na sisi tunajivunia kwamba kwa kutambuliwa na serikali, lakini pia kwa kupongezwa. Lakini tumekuja hapa Mheshimiwa mgeni rasmi na wanasekta wenzangu kusisitiza yale mambo ambayo tunatakiwa tuyatimize kwa mujibu wa sheria. Pamoja na kupongezwa, lakini kuna wenzetu ambao bado wanatuangusha, ambavyo wanaenda kinyume na utaratibu wa ufanyaji kazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo tumekuja wale pia tuwabaini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wako tuna mashirika 219, lakini ya kitaifa yako 166, ya kimataifa yako 4. Sijasikia katika utambulisho kama kuna nilisikia World Vision wapo, lakini sijui kama kuna wengine wa kimataifa. Kama wapo wanyoshe mikono. Ndio World Vision eh? Wawili. Kwa hiyo tunakosa mashirika mengine mawili. Kwa hiyo wanasekta wenzangu, kwamba sisi kwenye baraza tunasisitiza kushiriki. Tunavyoshiriki ni hapo ndipo tutakapopata wapi kufahamiana, wapi kutoa changamoto zetu, lakini pia kujifunza. Lakini pia kuna yale ya kimkoa yako 21 na yale yaliyosajiliwa ngazi ya wilaya yako 28. Sasa hapa tumeona katika utambulisho, mama alisema hapo kuna mashirika mengine alishayafuta, lakini hata maeneo mengine tunaona kwamba yanajitambulisha yapo. Kwa sasa unaweza ukafanya kazi nzuri sana, lakini kazi yako ikiwa nzuri, kama una uhalali wa kufanya kazi, hilo inakuwa ni kosa la kisheria. Kwa hiyo tunasisitiza sana wale ambao mlishafutwa, ni mfuate taratibu zile za kisheria, msije mkaendelea kufanya kazi ili msije mkaangukia katika taratibu za kisheria, lakini pia na kuiaibisha sekta. Pamoja kwamba tunapongezwa, tusije tukafanya kazi wakati hatuna uhalali ule wa kisheria. Tumekuja hapa sana sana kuwasikiliza changamoto zenu moja kwa moja, lakini tutasikia mafanikio kutoka kwenu, na kesho tutatembelea moja kwa moja baadhi ya mashirika matatu ili kuweza kujionea nini wanafanya, ili pia sisi tuweze kujifunza zaidi yale mazuri. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee tu kusisitiza kwamba mseme matatizo yenu, changamoto zenu kwa wazi, lakini msisahau pia kusema yale mazuri ambayo mtakuwa mmeyafanya katika Kazi zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na wanasekta wenzangu nawashukuruni sana na tumefurahi sana kuwepo hapa Kagera. Asanteni sana.
Penalty ni kubwa mno. Yaani penalty ina double the fee amount. Ada ya yani kama hujalipa ada ya mwaka 50,000 ile annual fee. Sasa kama hujalipa ada, penalty ni 100,000. Maana yake penalty it's twice ya ile price ambayo unatakiwa kulipa. Ni kubwa mno kiasi kwamba yani mtu anaweza akaona bwana kama vipi mimi silipi afu tuendelee tu na mwaka mwingine na mwaka mwingine. Kwa hiyo penalty inakuwa ni kubwa sana. Otherwise mfumo uko vizuri tu jamani, tulipeni, tunasisitiza tulipe ada. Kulipa ada ni rahisi sana kama unavyolipa luku tu. Ukiingia pale unaiona debit yako, ukishapata control number unalipa 50,000 yako unaepuka hiyo 100,000 tunaoipigia kelele.
Kwenye kikao nilichohudhuria, zikiwa ni masuala ya serikali inawajibika kufanya nini kwa NGOs, lakini pia NGOs zinawajibika kufanya nini. Mimi nilipoalikwa nilifurahi, nilifikiri labda kwenye kikao hiki kitakachotangulia ni majibu. Sasa baada ya majibu ndio na sisi tuweze kueleza, kwa sababu mengi yaliwasilishwa na tukaambiwa kwamba tutakuja kupata majibu, na tujapata majibu kutoka kwa wasajili wasaidizi wa wilaya. Na mimi kama aliyehudhuria kikao kile nilifurahi, pengine ningepata majibu yale, ndio nikaweza kuongeza kingine pengine, lakini kabla ya hapo sasa nitakuwa niko nje ya utaratibu.
Wale wanaokuwa. Asante sana, na nina imani katika bodi hii uliokabidhiwa utaifanya vizuri. Mimi nina changamoto moja tu. Changamoto yangu ni kwamba yapo mashirika yanayomea sasa ambayo ni machanga sana. Uzoefu wetu ni mdogo na experience tunayoweza tukapata ni ndogo sana, lakini mashirika yale mazee, si mazee kwa umri bali mazee kwa usajili, yatupe nafasi ya kutulea sisi, yakijua yanakoelekea, na wote tunajenga nchi moja. Yapo mashirika ambayo kabisa hayana mwelekeo wa kutoa ushirikiano, kuyalea na kuyaelekeza yale machanga yanatoka wapi na yafikie wapi. Hiyo ndiyo changamoto yangu ya kwanza. Lakini nina shukrani pia kwenye mfumo na namba zile mawasiliano yaliyopo mle. Sisi wachanga tunapogubikwa na changamoto za kutofikia pale tunapohitaji, ukipiga simu inapokelewa mara moja na wanakuelekeza cha kufanya. Hilo ndio shukrani hasa, hiyo la kuleana liwe msingi wa kwetu Kagera na kokote pale nchini, hasa mashirika machanga yaweze kupata nafasi na yenyewe kupata uzoefu nini kifanyike. Wengine tunaishi tu kwa majitoleo tu. Sasa kumbe wengine wanawezekana wana nafasi ambazo zingeweza kumiti kwenye objective zenu na wamezibaki nazo hata kama wenyewe hawana shughuli hiyo. Ombi langu ni hilo. Asanteni.
Ya sustainability ya mashirika. Kuna mwenzangu aliyetangulia anasema kwamba labda wakati mwingine tunashindwa kulipa ada kwa sababu hatuna ufadhili, na kiutaratibu nadhani inabidi tuje na mbinu za namna gani tunaweza kuwa sustainable, kwa sababu si muda wote tutabahatika kuwa na wafadhili. Lakini shida inakuja kwamba nikirudi ndani ya shirika langu nijitolee mfano, kwa lengo la kuwa sustainable, tuna miradi ambayo inabidi tutoze ada. Kwa mfano tuna shule ya msingi English medium inayomilikiwa na shirika na tunatoza ada kwa sababu shule ile haina mfadhili. Na tuna mradi wa kuweka na kukopa ambapo tuna wanachama ambao wamekusanya hela zao, tunawatunzia, wanakopeshana kwa kuweka riba kidogo ili kuweza kuendesha huo mfuko. Lakini inapokuja upande wa serikali kwa kule kwetu wilayani, tunakuwa branded kwamba sio NGO, ni wafanyabiashara, kwa sababu tunatoza riba kwenye hiyo SACCOS na tunatoza ada kwenye ile shule ya msingi. Japo tunajieleza tunaeleweka, lakini unapokuwa branded kwamba wewe sio NGO ni mfanyabiashara, wakati mwingine kwetu inakuwa ni changamoto. Na tukaulizwa kwamba je, tunalipa kodi? Ni kweli kodi tunalipa.
Tuna kodi ya mapato kwa upande wa watumishi, tuna kodi pale tunapokuwa tumekaguliwa mahesabu tunalipa. Sio kwamba nina shida na kodi, sina shida na kodi kwamba kwa nini tunatozwa kodi hiyo naelewa, lakini sasa unapokuwa ukihojiwa unaulizwa maswali ya hivi kwamba je, unalipa kodi? Ndio, ninalipa. Kodi zipi? Unataja kwa mara ya mwisho umelipa lini, unataja, lakini unaambiwa wewe ni mfanyabiashara sio NGO. Sasa niombe kujua, je, ninapokuwa NGO siruhusiwi kuwa na mradi wa kufanya shirika liwe endelevu? Kwa sababu wafadhili unakuta wanakuja na kutoka. Je, mfadhili anapokuwa hayupo shirika life au liendelee kuwepo na kuendelea kuhudumia jamii?
Mfumo mnavyofanya kazi na sisi wateja wenu ni mzuri. Nilikuwa na shida ambazo nilipaswa kutambulishwa European Union, hawanijui, lakini kupitia kwa Isa tulifanya mawasiliano, wakaenda kwenye mfumo, wakatoa utambulisho mzuri na tatizo letu likaisha. Walifanya kazi siku mbili na kwa kweli nafurahi. Tunaona kwamba tuko pamoja na ninyi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini jambo la pili ambalo linahusiana na ada. Najua mashirika mengi wakati mwingine hayalipi ada kwa sababu pia yanakuwa hayana kipato. Mashirika mengi hayapati support labda kwa ufadhili. Sasa tunaweza kufanya nini? Maana hakuna mwenye nia mbaya ya kutowasilisha. Kama wapo basi ni tatizo jingine. Lakini humu katikati tunafanya nini kutambua changamoto ambazo mashirika fulani yanakuwa nazo, ili kusudi katika habari ya ada ambayo inaleta ukakasi kule tuitatue. Na pale yani tuwepo, sijui kuwepo connection fulani ya watu wa wilayani na mkoani ya kutambua kwamba shirika fulani kwa wakati huu linapita kwenye changamoto. Kwa hiyo kwa namna fulani ama nyingine hawawezi, lakini pia wamonite kwamba pia changamoto inapoisha zile ada zifanye nini? Zilipwe. Sasa ningeomba pawepo connection fulani ya karibu na ya haraka, labda mfumo badala ya kuripoti pia kwenda kwenu, turipoti kwa hao wasaidizi wa wilaya, na wao wawe na ukaribu sana wa kutembelea mashirika na kuyabaini, ili swala la ada lisiwe tatizo, kwa sababu inaleta ukakasi unapoonekana kwamba hujalipa ada. Ni pindi unapopata hata fursa ya kwamba umepata ufadhili, basi ada zilipo. Ningeomba pawepo aina fulani ya connectivity ili kusudi habari ya ada isiwe shida. Asante.
Ya SDL kwa watumishi lazima uwe una charitable status. Sasa inapokuja kwenye kuomba ile charitable status inabidi uombe kwenye mamlaka ya mapato. Na kwa kweli ukichukua takwimu za watu ambao wameshawahi kuomba ni wachache sana ambao wanapata hizo charitable status. Sasa nilikuwa na ombi kwamba kwa nini pengine kusiwe na linkage kati ya ofisi ya msajili pamoja na mamlaka ya mapato kusudi kusiwe na application mbili, kwa sababu kama umesajiliwa ukapata cheti cha kama NGO, usitake tena trouble ya kufanya tena maombi kwenda TRA kwa ajili ya kupata charitable status, kwa sababu bado msajili anaweza akalink na TRA, na msajili ndiye anakufahamu vizuri kwa sababu ndiye amekusajili na kukupa cheti. Kwa hiyo kuanza mara mbili kutoa maelezo ya kutosha, uko wapi, uko ofisi gani, maelezo ambayo tayari yapo kwa msajili. Pengine ingekuwa kwamba ni application moja na mamlaka ya mapato wakasomana na msajili, ikaturahisishia sisi kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, anasema hilo kwa sababu hilo swala la SDL limetuletea changamoto kubwa sana. Mfadhili anakuja anasema mimi hela yangu sitaki katwe SDL. Una watumishi 15. Mnaendelea mna negotiate wakati deni linaongezeka. Ukija kufanya audit, ukifanyiwa audit unakuta unadaiwa. Ukiwa na audit report yako ikionyesha ni una liabilities, ikienda kwa donor anasema wewe haufai kwa sababu una liability. At the end of the day unajikuta tena unakosa ufadhili. Kwa hiyo mkiweza kuturahisishia katika eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutashukuru sana. Ni hilo tu mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Naitwa Melania Bitakwate, natokea Karagwe kwenye shirika la Karagwe Development Association. Nilichokuwa nimesema ni pale kwamba NGO ili iweze kuwa endelevu unakuwa na mradi, kwa mfano shule, Au SACCOS kwa shule unatoza ada, SACCOS unapokopesha unatoza riba. Kwamba je, sasa wewe sio NGO tena ni mfanyabiashara au ni NGO lakini unaruhusiwa kufanya biashara? Kwa sababu nimesema kwamba kulipa kodi sio shida, lakini sasa ile brand kwamba wewe sio NGO ni mfanyabiashara, kwa sababu unatoza karo na unatoza riba pale unapokuwa na revolving fund. Sijui kama imeeleweka. Asante.
Wa Shina Tanzania. Mimi na wakaguzi wanaokuja au ma tax consultants wanapotaka kututayarishia ripoti wanataka attachment ya risiti za EFD. Sasa kwenye uhalisia wa utendaji wetu unakuta manunuzi mengine hawana hizo mashine za EFD. Mfano sisi tunadili na watoto, unanunua vitu mbalimbali sokoni, wapi wapi wapi. Kwa hiyo unakuta tunapata usumbufu, lakini wanazo risiti za kuandika. Naomba ufafanuzi kwa meneja wa TRA, tufanyeje? Asante.
Strategy ya NGO kufanya sustainability kwa ajili ya kumobilize resource humu ndani, kuepukana na tamaduni au na sheria ambazo sio rafiki kwenye nchi yetu. Ukikuta kwenye social enterprises kuna kodi mojawapo, lakini social enterprises ambazo zinasaidia NGO kama backup, unakuta kuna kodi nyingi ambazo umesema. Kwa hiyo hakuna sheria specifically ya social enterprises to impact kwenye NGO kwa ajili ya kufanya internal resource mobilization, ambayo utakuta kodi kubwa, bureaucracy kubwa, yani mchanganyiko. Kwa hiyo tunataka kuwa specifically kwenye social enterprises, sera inasemaje, sheria inasemaje, utaratibu ku manage na ku coordinate hizi NGO kwa ajili ya kupata kuondokana na hizo sheria.
Pamekuwepo changamoto nyingi nyingi kama upande wa asasi za kiraia, kwa maana kwamba kwenye masuala ya system najikuta kwamba leo umeingia kwenye e-filing, baada ya muda fulani mradi ukiisha, kwa sababu umeshajiunga tena ile e-filing inaendeleza, maana yake kuhesabu, kumbe tayari yule mfadhili aliyekuwepo amefanya nini? Ametoka. Je, upande wa TRA hiyo imekaaje? Lakini swala jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa inapozungumzwa NGO, ukiangalia kwenye zile sheria na miongozo ya TRA, sina uhakika sana kama wana neno lililoandikwa NGO, sina uhakika sana. Tafsiri yake ni nini, wana Azaki, kwamba huenda ila waitambui vizuri asasi ya kiraia. Kinachotambulika sana ukiangalia vizuri ni companies, yani entities. Anatumia neno entities. Najua kwenye sheria mle kuna implication ya maneno. Sasa sijajua mheshimiwa meneja wa TRA hapo mnaitambuaje, lakini nyingine inaposema charitable organizations na NGO, vile vitu vinakuja vitu viwili tofauti, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo watatusaidia sana inapozungumzwa charitable na NGO, wanakuwa na maana gani pale, ili kusudi tupate ufafanuzi mzuri wa NGO, mjue tuko wapi. Swala lingine mheshimiwa mwenyekiti, kuna vitu vinaitwa exemptions. Kimsingi kwenye sheria imezungumza vizuri, hata upande wa TRA inaruhusu kutoa exemptions, ambao utaratibu unazungumza upate barua ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa wilaya. Lakini hapa katikati panatokea ugumu mwingi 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 sana. Na cha kingine, unapokuwa umepata pengine donations ya vifaa kutoka nje, kimsingi wakati mwingine vingine vimekuwa vikiozea bandarini. Si ni ukweli ndugu zangu? Mbona hamsemi sasa? Ya vifaa vinaozea bandarini, na inapofika hatua maanake vinanadishwa tena, wewe hauna taarifa, wewe hauna nini, mzigo umeenda. Aliyekutumia mzigo anabaki kuuliza ulipata mzigo, anasema aisee, serikali imeshanipiga pini tayari. Naona? Kwa hiyo hiyo na yenyewe tuiangalie vizuri katika kusaidia shughuli zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwa upande wetu, kwa maana ya upande, nimemaliza upande wa TRA ili kusudi nikikaa nikae moja kwa moja.
Wakati unazungumza hapa, wakati mwasilishaji anazungumza muundo wa bodi, na mimi nilikuwa nalo kichwani kabisa kwamba ingewezekana muundo wa bodi ule ungeongeza nguvu ya uwakilishi wa asasi za kiraia, kwa sababu watu wawili kwa watu sita itakapopigwa kura itatuletea changamoto. Wanne, na maana yangu kwamba wawili wakikosa, pengine wawili wameenda kule, wanne kati ya sita ikipigwa kura, maanake ule utekelezaji utafanyika. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hii kasi ya ufutaji wa kuondoa NGO ni mkubwa sana, na kushukuru sana kwa kuona kwamba kwa nini kuna ufutaji mkubwa, lakini pia ukaja chini huku. Hizi ni changamoto zilizopo. Negotiation hapa iko wapi wakati mnaenda kwenye mchakato wa ufutaji wa NGO? All in all, niwashukuru sana wasajili wasaidizi ngazi ya mkoa wetu hata na wilaya zetu.
Unaongea na meneja wa TRA kwa mamlaka aliyogatuliwa, aliyokasimiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ana sheria, ana kanuni, ana mwongozo wa namna gani. Udhaifu mkubwa, Bwana Katibu Tawala, mimi ambao nimeukuta katika uzoefu wa sekta hii ambayo nimepewa kuisimamia sasa, ni uwazi mdogo sana. Uwazi ndugu zangu mdogo sana. Usiri umekuwa mwingi sana kwenu. Na usiri wa vipi? Ni sawa unafanya kazi kweli, lakini umeandika andiko lako, umeomba usaidizi kutoka kwa wafadhili au wadau wa maendeleo, umeletewa, natoa mfano, umeletewa bilioni 2. Bilioni 2 hizi pengine umeziomba kufanya kazi kwa miaka 4. Sawa eh? Maanake kila mwaka utatumia milioni 500, si ndivyo? Je, mpango kazi upo? Kwa sababu unapopeleka hizi fedha kuna chombo kingine sio TRA peke yake, kinaitwa Financial Intelligence Unit, ambacho hicho kinasimamia fedha zote zilizopo, na hasa baada ya tatizo la money laundering. Katibu tawala anajua hiyo. Sasa chombo hiki kinafanya kazi kwa sheria, kanuni na mwongozo wake. TRA naye ana mwongozo wake. Sasa kama pesa ile imeingia, ndugu zangu, huna mpango kazi wa kuonyesha bilioni 2 imeingia kwenye taasisi yako, mpango kazi ni huu kwamba utatumia hapa, ikifika hapa, na zile taarifa za robo mwaka hutoi, wallahi ladhim utakutana na hao watu wawili kwa mahala pamoja na hutoki. Hapa suluhisho lake ni wewe kwanza kuwa wazi kwenye vyombo vilivyo karibu na wewe. Ndio maana awali nilisema tufanye kazi kwa kushirikisha vyombo. Kwa mfano, uko Karagwe, uko Misenyi, uko Ngara, uko hapa Bukoba mjini, kuna ubaya gani ukamfuata msajili msaidizi wako ukamwambia, mimi ninalea watoto yatima, nimeomba usaidizi wa ada pengine na bima ya afya, nimeletewa bilioni 2, nina watoto 150, nitatumia namna hii kwa mwaka 2024, 25, 26 mpaka 27. Msajili msaidizi atakuchukua mpaka kwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa au halmashauri, atakutambulisha. Taarifa zako zitakwenda mpaka ngazi ya mkoa. Kwa vyovyote vile hutopata shida, kwa sababu ngazi ya kata ulipotoka wanajua utendaji wako. Lakini ndugu zangu, usiri, na nataka niwape mfano ili nimpunguzie madodoso mengi meneja na wengine. Kuna mkoa mmoja tumekwenda, kuna NGO inafanya jambo kubwa sana kuhamasisha wakulima, kama alivyosikia kuna NGO inaitwa Mavuno, ile jina lake nalihifadhi asija kaona na namdhalilisha. Ana bilioni 7 ndani ya akaunti yake. Madhumuni yake kuwasaidia wakulima, kuwapa elimu, kilimo bora cha mpunga, mbegu bora, sijui viuatilifu, pembejeo nyingine, sijui vitu gani, pamoja na uhifadhi. Mkuu wake wa wilaya hajui, mkurugenzi wake hajui, mkuu wa mkoa hajui. Jamani, bilioni 7 pesa ndogo. Wilaya ile idadi yake ya watu hawafiki hata 300,000.
Mimi kama mwenyekiti nikapata malalamiko kwamba kuna NGO hapa inavuruga ndoa za watu, ikabidi niingie front. Kumbe ameanzisha vikundi vidogodogo vya kuwezesha kina mama na anawapatia fedha na hizo mbegu. Kina mama wote wamehamia kwake, kina baba hawajui, wanashangaa watu wako bize, kumbe kuna bilioni 7 kwenye halmashauri ile. Sasa mpaka tunakwenda kwenye ule mkoa, anatuelezea mpango mzuri kabisa ambao kumbe hata afisa kilimo wa mkoa angeufahamu, au afisa mipango sijui na uchumi nani angeujua, angepata msaada mkubwa wa namna ya utekelezaji wa mradi wake. Tunaanza kupoza poza, kupoza poza usiri. Sio, umeelewa kijana wangu eh? Mkiweka wazi ni sawa, lakini hata katika jamii hatufichani ndani ya familia. Uongo kweli? Baba, kama umetunukiwa Mwenyezi Mungu kakuruzuku, unapaswa kumwambia mwenza ili kutunza mahusiano kwamba ndugu yangu, mimi bwana mwenzako nilifanya 1 2 3, Mwenyezi Mungu katuruzuku. La sivyo ukiwa msiri.
Nilikuwa nikifanya charity. Mimi ni professional footballer, nimecheza mpira katika ngazi kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nikisaidia jamii katika michezo. So niliamua kuleta programu hapa ya kuwasaidia watoto na vijana katika michezo. Lakini kipindi nafanya ile program walijitokeza watu wakasema no, unaweza ukafanya hivi, watu wakasema you are wrong. Kwa hiyo nikawa nimepata idea ya kuweza kuanzisha NGO ili nifanye katika usawa ama issue ambayo iko serious. Lakini nilienda 2023 kufungua tini, ambapo waliniambia huwezi ukapata donations kama hauna tini. Nikaenda kufungua. Lakini nilipopewa ile tini sikuwa na ile experience ya NGOs. Nilipewa tu tini nikaondoka. Kumbe kuna system hakunielezea yule afisa TRA kwamba ile system huwa wanajaza PAYE na SDL. Kwa hiyo mimi nikachukua tini nikapeleka ofisini ambapo nilifungua ofisi. Sasa kumbe kila mwezi huwa kuna kufile, na mimi ndo ilikuwa ni first time sikuweza kupata hiyo idea. Sasa nakuja kuambiwa ile muda nataka kufile ama nimepata sasa wale watu wa kufanya kazi ambao ni volunteers, nilijaribu kuwaomba kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Walipokuja wakanambia, walikuwa na uzoefu ule sasa. Wakanambia hapa huwa kuna kitu kinatakiwa kifanyike, kufile returns. Sasa tunaenda kufile returns na narudi TRA wanasema huwa kuna system ambayo mimi hawakuniambia before kipindi wananipa ile tini. Tunakuja sasa kufile returns zile tunakuta kuna 37 millions na sijafanya kazi. Sasa wakanambia kwamba kuna kuomba remission. Nikawa nimeomba na nikafuata mwongozo huo, lakini wakanambia huwezi ukaomba mwenyewe ama huyo mtendaji wako akaomba, huyo mtendaji wako uliye naye kazini bila kuwa na mshauri wa kodi. Sasa nikamfuata mshauri wa kodi na yeye anasema anataka pesa ili anifailie hizo return, na mimi mwenyewe sina pesa. Sijui ushanielewa hapo. Sasa ikabidi nisubiri. Kumbe unaposubiri zile siku za TRA na zenyewe zinaongezeka. Kwa hiyo nikaja tena kupata sasa ile kutatua ile changamoto, nakuta zile milioni zinapanda. Nikasema it's okay, kwa sababu ni issue ya kisheria, nitajaribu kuisolve kwa kufuata kanuni na taratibu za TRA. Nikawa nimeandika barua, nadhani mkurugenzi ipo ofisini kwako. Hiyo ni issue ambayo mimi mwenyewe huwa inaniumiza kichwa kila nikilala nikiamka nawaza yale mamilioni, na wakati sijawahi kuingiza au kufanya kazi inayofikia hizo pesa. Kwa hiyo kwa taasisi yangu ya Tanzania Youth Development Organization nitahitaji kuweza kupata at least msaada juu ya hilo. Nakushukuru sana.
Tunapofungua taasisi,
Zote. Kuna masuala ya kodi ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na sheria za kodi ziko kwa magrupu yote kuanzia watu binafsi, taasisi na makampuni. Sasa hizi sheria zipo, lakini pia kwa kuzungumzia kwa mfano kama issue ya specific ya Tanzania Youth Development Organization, wao walifungua ile kampuni yao, taasisi yao, na kinachoonekana hapa ni swala la elimu ambayo kila siku tunasisitiza kwamba swala la kutoa elimu, na tumejitahidi sana, hata Mheshimiwa Rais anafahamu hapa katikati hapa tulikuwa na semina ya elimu kabisa specific kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na hizi NGOs hapa, ilifanyika hapa hapa kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuelimishana taratibu za kikodi kwa ajili ya hizi taasisi. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba taasisi nyingi zinafunguliwa, lakini wale ambao wanafungua hawataki trouble kwenda kuulizia TRA kwamba mimi taasisi yangu hii kuna issue gani specific ambazo natakiwa nizijue kuhusu TRA, kwa sababu elimu inayotolewa ni ya jumla. Sasa elimu ya jumla inawezekana wewe ulipo ukashindwa ile elimu ikitolewa ikawa haijajibu maswali yako specific. Kwa hiyo kama taasisi ambayo inajua kwamba inawajibika kwenye masuala ya kikodi, pia ni wajibu wenu pia kufika TRA kupata elimu specific kwa eneo lako, ili ujue mimi kama taasisi fulani nashughulika na kitu fulani na natakiwa niwajibike kwa TRA kwa area 1, 2, 3, ambazo ukishazijua hizo hutapata na hizo changamoto ambazo utakutana nazo. Sasa kwa mfano issue ya filing ya returns ni ya jumla, sio ya NGO peke yake, ni taasisi zote, watu binafsi wanatakiwa file return, kwa sababu kodi inaanzia kwenye kufaili return na mwisho wake unakuja kulipa. Inaanzia kwenye registration kwanza, alafu inakuja kwenye kufile return ambayo inakuja masuala ya assessment, alafu inakuja kulipa. Sasa unalipaje kama hujafile return? Kwa hiyo hizi issue zote hizo zinahitaji elimu. Sasa tusipoteze muda kwenye hiyo, kwa hizo ambazo tayari ziko kwenye mfumo, kuna mwongozo ambao uko kwa ajili ya kuomba remission. Ni kweli kwamba hakufanya kazi na ana haki ya kupata remission. Kwa hiyo ndio maana nikasema hili ni jibu kwa sababu ni rahisi. Hiyo anaweza akaja TRA tukashughulika naye.
Asante sana.
Kulikuwa na issue ya charitable status. Kwanza kulikuwa na tofauti kati ya NGO na charitable organizations. Sasa sheria inatambua charitable organizations. Swala la NGO kama NGO halijakaa direct kwenye sheria. Na hii imewekwa kwa maana hii kwamba hizi taasisi, Mheshimiwa Mwenyekiti utakubaliana na mimi, taasisi zimefumuka nyingi sana. Sasa sheria ikalenga maeneo ambayo sasa haya tunaosema hizi ni charitable organization. Kwenye masuala ya nani ya kuondoa umaskini, kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya afya na issue kama za maji. Ipo list kabisa ya vile vitu ambavyo ni kweli hivi vimetambuliwa kwamba ni charitable. Sasa ukisema kwamba umpe kila mtu hiyo charitable status, kuna wengine ambao wataingiza na biashara humo ndani. Sasa ile dhana nzima ya kuondoa umaskini yani kwenye jamii na kusaidia itakuwa imeondoka, kwa sababu watu wengine wataingia kule kwa motive ya biashara, wataingia kwenye hicho kichaka. Kwa hiyo matokeo yake ndio sheria ikaweka sasa hizo nani zile sifa ambazo taasisi inatakiwa iwe nazo ili itambulike kama ni charitable organization, ambao ndio sheria za kodi ziko hapa, ambao wanakuwa na hizo exemption kwenye masuala ya SDL. Sasa katika huo mchakato wa kufikia kwenye hiyo kupewa hiyo charitable status, lazima wakaguliwe. Sasa wakishakaguliwa wakakidhi sasa hivyo vigezo, ndio anapewa charitable status na anaendelea na taratibu zingine za exemption. Kama hajakidhi viwango, anabaki kama mfanyabiashara mwingine na anatozwa kodi kama kawaida, kwa sababu atakuwa ni hana ile lengo, sio lile ambalo limekusudiwa na sheria kuweka misamaha kwenye masuala ya kodi. Kwa hiyo hili swala kwamba kunakuwa na muda mrefu kati ya kupata ile charitable status inategemea pia na ushirikiano ambao tunaupata kati ya TRA na taasisi husika pale tunapofanya ukaguzi, kwa sababu kuna taarifa ambazo tunazihitaji kutoka kwao haziji kwa wakati. Sasa bila kupata hizo taarifa tukahakikisha kwamba hii kweli ni taasisi inafanya charitable issues kwenye jamii, huwezi ukatoa hiyo charitable status. Kwa hiyo ninachopendekeza hapa ni kwamba ule ushirikiano Kati ya taasisi na TRA. Kwa sababu sasa hivi tuko so open, kila kitu kiko wazi, unakuja unaleta ushahidi wako, tunakagua, tunagundua kweli kwamba huyu mtu anakidhi vile vigezo vya charitable, unapewa. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba ule ushirikiano uwepo wa karibu ili tuhakikishe kwamba ule muda wa ukaguzi unakuwa ni mfupi. Kulikuwa na pendekezo kwamba sasa kwamba kwa sababu kuna msajili na TRA, kuwe na linkage kati ya msajili na TRA. Sasa hilo mimi naliachia Tume ya Mabadiliko ya Sheria walichukue kama ni changamoto ambayo wanaweza wakaifikisha sasa kwa ajili ya kurekebisha huo utaratibu. Kulikuwa na issue ya Karagwe Development Association, wanazungumzia kwamba other activities apart from zile ambazo wamesajiliwa kwenye NGO. Sasa hili liko obvious. Taasisi imesajiliwa kwa ajili ya let's say masuala ya nani ya afya, wanafungua petrol station. Ile ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo huwezi ukasema sasa kwa sababu wao wamesajiliwa kama NGO, basi biashara yoyote atakofanya nyingine wasitoze kodi kwa sababu ni NGO. Kwa hiyo kama taasisi imesajiliwa kama NGO, yale majukumu ambayo yalisajiliwa kwayo yale yanakuwa yanaingia kwenye issue ya charitable organization. Lakini hizo issue nyingine ambazo hazihusiani na ile dhana ya usajili wa ile taasisi zinaingia kwenye kodi kama kodi nyingine, kwa sababu ni biashara kama biashara nyingine. Nadhani alouliza hilo swali atakuwa amepata majibu. Kulikuwa na issue nyingine ya tax consultant, wanapotengeneza hesabu wanaambiwa watoe risiti za EFD. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya kodi hayabagui kwamba hii ni NGO, hii ni mtu binafsi, ni kampuni. Kuna zile issue za kikodi ambazo zinakata across kila mtu ambaye anafanya shughuli. Kwa mfano kama issue ya receipt, hii ya issue ya EFD ni issue ya kisheria. Na kama kwenye mwezi wa 7 kwa sheria ya mwaka huu ni kwamba ili mtu awe yale matumizi yake yatambuliwe, lazima yawe na receipt ya EFD. Kwa hiyo mtu kama unatengeneza hesabu lazima uhakikishe kwamba wewe sasa unapofanya matumizi yako huko uhakikishe unapata receipt ya EFD. Na hii inakati ya cross biashara zote, sio NGO peke yake. Kwa hiyo sasa kwa changamoto hizo ambazo unakutana nazo ni kuhakikisha tu kwamba vile vitu ambavyo na wale watu ambao wanafanya nao biashara wahakikishe kwamba wamesajiliwa na mashine ya EFD. Na pia ni sehemu mojawapo ya kuhimiza sasa kila mtu awe na mashine, wale ambao wanastahili kuwa na mashine. Kuna Hekima alizungumzia issue ya sheria ya kodi ya social enterprises. Sasa hiki naona ni kitu kipya, na kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti kuna tume ambayo inahusia masuala ya kikodi, naomba ili niwaachie mlichukue kwa sababu ni kitu kipya, kwa maana ya kwamba kodi ya social enterprises hiyo nimeshindwa kuelewa kwamba inakaje kwa upande wa TRA.
Kujazia hapo kabla hujaendelea.
No. Tukaendelea na shughuli kama kawaida, wamefunga biashara, hakuna taarifa. Sasa hapo kwa vyote system haiwezi kujua kwamba huyu mtu amesimamisha huduma zake. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kila unachokifanya unatakiwa kuwasiliana na TRA. Kama ni biashara imefungwa na unatoa taarifa, na ukitoa taarifa ile system ina namna ambayo hizo nani zote zinasimama. Lakini sasa unapokaa kimya unaendelea na shughuli nyingine, na system inaamini inaassume kwamba yule mtu bado shughuli zinaendelea. Lakini tunaona kwamba kwenye hii file huku hakuna kinachofailiwa. Ndio unapokuja kukutana na hizo penalty baadaye sasa. Kwa hiyo turudi kule kule kwamba swala la elimu na swala la ushirikishwaji ya tunapokuwa tunafanya shughuli zetu, TRA iko open, nakuja tunashirikishana. Una hoja yote, una swali la kuuliza, usisubiri vikao. Ofisi iko wazi kila siku, na bahati nzuri kila Alhamisi siku hizi ni siku ya kusikiliza hoja za wafanyabiashara. Kila siku ya Alhamisi, siku nzima.
Wadau, mmeipata hiyo?
Siku nzima TRA imetenga siku ya Alhamisi
Msingoje mpaka mwenyekiti wa bodi aje, kila Alhamisi ya wiki.
kwa ajili ya kusikiliza hoja za wafanyabiashara.
Na zinatatuliwa hapo hapo, yaani zile ambazo zinahitaji kutatuliwa ni hapo hapo, wala sio siku ya kusubiri. Na uzoefu unaonyesha kwamba hoja nyingi huwa ni nyepesi sana ambazo zina majibu kabisa, ila kwa sababu mtu aidha hana taarifa za TRA au anasikiza taarifa za mtaani ambazo hazijakaa kisheria, anakuwa ameshajipa majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ninachowaomba wadau, TRA iko wazi na siku yote mtu ukiwa na tatizo usisubiri vikao, njoo usikilizwe, shida zako zinatatuliwa hapo hapo kwa pamoja, na biashara zinaendelea au hizi huduma ambazo tuko nazo zinaendelea. Kulikuwa na issue ya exemption kwa maana watu wanapoagiza bidhaa nje ya nchi. Sasa hii nasema utaratibu ni mgumu na unachukua muda mrefu hadi bidhaa zinaozea bandarini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukirudi kule nyuma mwanzo kabisa tulikuwa tunazungumzia hii taasisi imeanzishwa kwa ajili ya kitu gani? Chukulia taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya mambo ya afya, wameagiza mipira, si kama mnanielewa, wameagiza mipira ambayo haihusiani kabisa na masuala ya afya, afu anataka exemption. Nimetolea mfano, yani sina maanisha, namaanisha au nimetolea mfano.
Enjoy.
Unaona, nimetolea mfano kwamba taasisi inaagiza nje bidhaa ambazo hazihusiani na lengo la ile taasisi kuanzishwa. Tafsiri yake hapo ni nini? Kikodi ni kwamba huyu ameagiza ile, lakini anakuja kufanya biashara humu ndani. Sasa lazima atoe ushahidi sasa kuthibitisha kwamba hizi issue hivi vitu vinahusiana na ile lengo la kuanzishwa taasisi. Kwa hiyo katika huo muda wa kutoa huo ushahidi inategemea ushirikiano sasa kati ya taasisi husika na TRA. Hilo tatizo lina
Kusisitiza pale tunapokuwa na wito wa TRA au wadau wowote, tufike tuweze kupata ile elimu ambayo pia inaweza itatusaidia sana katika kuja ku comply. Na sisi kama baraza lenu tutasisitiza sana mambo ya compliance, na compliance ni kwenye compliance zote, iwe kwenye kodi, iwe kwenye NSSF, popote pale. Sasa nitaka kusema machache. Meneja wa TRA, naomba kwa faida ya wanasekta utufafanulie vizuri kuhusu hiyo wanaosema mnaona imevuka mwaka, lakini nyinyi inakuwa inaonekana kwamba ni faida alafu inakatwa kodi. Maeneo mengine tuliyopita, wenzenu wa TRA walisema, kwa naomba pia labda ufafanue kwa ajili ya faida ya wote hapa kwamba inapobaki ile kama balance, kwa sababu wewe ni NGO umeanza, ulipokea hela leo ni mwezi wa pili, lakini hiyo pesa utaitumia mpaka beyond labda mwaka wa fedha wa Juni, au kama mwaka wa fedha wako unafunga Disemba, utaitumia labda huko Januari. Sasa tuliambiwa kwamba ili ile pesa isikatiwe kodi, mashirika yanatakiwa yaandike barua kwa Kamishna General wa Kodi ya Mapato kusema mimi nilipokea kiasi hichi na nimetumia kiasi hichi, kiasi kilichobaki kitaendelea kutumika kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo nilikuwa naomba labda kwa utaalamu wako uweze kulifafanua vizuri ili tuweze kulielewa. Lakini lingine nataka kusema kwamba kuna hii ya corporate tax ya 30%. Kwa kwenye sheria hiyo kwenye corporate tax inasema kwamba mapato yote yanatakiwa yakatiwe 30% regardless kama ni grant au ni. Kwa hiyo grant tunavyopokea kutoka kwa wafadhili, kimsingi kisheria natakiwa kila unachopata, utanisahihisha kama ndivyo sivyo, ndio tafsiri wa sheria, kila tunachopata inatakiwa ukatiwe kikatwe 30%. Sasa kama umepata hela ya mfadhili inakuja kukatwa 30%, hapo naona haijakaa sawa. Lakini itoshe tu kwa kusema kwamba kuna mambo mengine ya TRA. TRA wenyewe wanatekeleza sheria na mabadiliko ya sheria yanafanywa na kupitia Bunge. Kwa hiyo sisi pamoja na yale mambo mama aliyoyasema hapa kwamba baraza lililopita lilianza ule mchakato wa kupeleka yale mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya kodi, na sisi baraza jipya tumeanzia pale pale, na ile tume ya Mheshimiwa Rais ya kupokea maoni ya marekebisho ya kodi, pamoja na kwamba inapita sehemu nyingi kuchukua maoni ya wadau mbalimbali, Lakini sisi kama baraza tukiwakilisha sekta tumepewa fursa ya kukutana nayo. Kwa hiyo tutakutana na ile tume, tutapeleka yale ya kutoka kwenu kwenye sekta ya mashirika yasiyo ya serikali kwa ujumla ili yaweze kuwa considered. Lakini nataka tu kusisitiza pale alivyosema meneja wa TRA kwamba sisi mara nyingine tunashindwa kutofautisha kati ya wote, tunaweza tukawa ni NGOs lakini sio wote tunakidhi ile kuwa charitable status. Kwa hiyo hilo lazima tuelewe. NGOs tuko wengi na tunafanya shughuli mbalimbali. Kuna mwingine ana shughuli zake, kutokana na nature ya shughuli zake anakidhi kwenye charitable status. Kama unakidhi kwenye charitable status utaomba na utapata, kama ulivyosema meneja utakaguliwa na vingi. Lakini sasa tatizo meneja hapa lipo ni kwamba maombi yetu ya charitable status, na Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alisema hili kwamba shida iliyopo ni kwamba tunapeleka application za charitable status, shida ni kwamba hatujibiwi. Sasa kama nimeleta nimeshindwa, naisemea hili, inawezekana labda kwenye mkoa huu sipo, lakini nasema kwa ujumla, kama tumeleta maombi ya charitable status nimekidhi, basi nikaguliwe nipewe. Sijakidhi niambiwe bwana wewe hujakidhi, au labda vile nilivyoleta viambatisho havikutimia, tuambiwe. Nafikiri shida nayo iko pale kwamba tumepeleka lakini majibu hatupati. Ile kumwambia tu mtu kwamba wewe haukidhi, pamoja kwamba ni NGO, lakini kutokana na utaratibu wa charitable status haukidhi, inampa nafuu mtu ataacha kunung'unika tu, kumbe mimi sikidhi, nisiendelee kufuatilia hili jambo. Lakini nikiishia tu kwa kusema la mwisho, labda utupe ufafanuzi pia. Je, mashirika sio ya kiserikali yanapopokea grants yanatakiwa yakate receipt ya EFD? Baadhi ya mashirika maeneo tuliyopita wamelalamika hilo kwamba ukikata EFD receipt ikule kwenye mfumo wa TRA inasoma kama hii ni kampuni, lakini ni NGO per se. Kwa je, tunatakiwa tuwe na EFD kwamba donor akimpa shirika leo pesa amkatie receipt ya EFD? Hilo ni sahihi tunavyo acknowledge zile hela kupata. Baada ya kusema hayo, nakushukuru.
Na nini? Basi uwe na haki pia, kwa sababu ukishalipa ada unayo haki ya kuhoji haya mengine mengi. Leo mnapotuona tumekuja hapa ni pesa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio hiyo ada mnazolipa. Hamjalipa ada, lakini mmetaka vitu lukuki hapa ndani, tunavipataje? Kwa agizo langu la kwanza, Bwana Mrimi kwa kushirikiana na wasajili wasaidizi wa halmashauri zote wapate orodha hizi, wawakabidhi wakuu wa wilaya, ili kila mkuu wa wilaya ayatambue mashirika yake ni mangapi, yanayolipa kodi ni ada ni mangapi, yanafanya nini na wapi. Sawa ndugu zangu. La pili, naomba kusema ni mahusiano mema. Mashirika haya sio ya kiserikali, yako kwa mujibu wa sheria na mamlaka za kisekta zipo kwa muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajenga nchi moja. Naomba tuwe na mahusiano mazuri sana. Hatuna ugomvi na hatupaswi kugombana wala kutofautiana. Ninachoomba kwenu ni mahusiano. Jingine, Mheshimiwa Katibu Tawala, nimeona kuna NGO nyingi kwenye mahala fulani zinazofanya majukumu fulani, halafu kuna nyingi zinafanya shughuli zinazofanana lakini hawatambuani. Naomba kuelekeza kwa mamlaka ulionayo, waitishe sasa kiaina ya kazi wanavyofanya, ki thematic areas. Kwa mfano, wale wanaoshughulika na haki za kibinadamu au misaada ya kisheria, waite ukae nao, muwatambue, mjue wako wapi, wanafanya nini, wamefanikiwa kiasi gani, wana changamoto gani. Wale wanaoshughulika na changamoto za watoto kwenye mazingira magumu, watoto yatima, elimu za watoto na kadhalika, nao kaa nao, watambue, hebu zungumza nao, wako wapi, wanafanya nini, Wakikaa kwa umoja wao wanaweza wakaja wakafanya jambo moja kubwa na likaleta athari chanya kwa mkoa wetu kuliko wanavyofanya sasa. Ziko zile za kimazingira, nimeziona pia zipo na zenyewe vivyo hivyo. Halafu najifunza sasa kadiri ninavyokwenda kwenye mikoa, kuna mashirika au taasisi zinazoshughulika na matatizo ya afya ya akili. Ni chache, lakini Bwana Katibu Tawala naomba zitambue. Wana nafasi kubwa sana sasa hivi. Tuna changamoto nyingi sana, na inawezekana changamoto za kimaisha, malezi, makuzi, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tunahitaji sasa hizi taasisi zinazoshughulika na mazungumzo tiba. Nimemwona hapo yuko moja, kuna mkoa mmoja nimekuta wako wawili, wengine watatu. Ndugu zangu, baadhi ya jinai zinazotendeka kwenye jamii zetu ni matatizo ya afya ya akili. Na mimi nitoe rai kwenu, katika dunia hii hakuna cha ajabu. Kama ni kukosa kipato, wewe sio wa kwanza. Kama ni maradhi yamekusibu, wewe sio wa kwanza. Kama ni changamoto za kijamii, kuachwa, kuachika, kukimbiwa, kukataliwa, kutokukubaliwa, wewe sio wa kwanza. Vunja ukimya, acha upweke, tafuta wataalamu au wakuu waliokuzunguka. Wako viongozi wa kimila, wako ndugu jamaa na marafiki. Tafuta mmoja unayemwamini, kazungumze naye. Lakini huku kujinyonga, kupigana, wivu wa mapenzi, vitu gani hivyo? Unaona hakupendi, ondoka. Unaona hupendwi, ondoka. Nini? Kwa nini ushike panga ukaue? Kwa nini ushike kisu ukaue? Unatengeneza jinai. Kama unaona huko nakoelekea mambo yenu hayaendi sawa, rudi kwenu. Kwa nini unang'ang'aniza mahusiano mpaka ukatili wa kijinsia, ukatwe sikio, ukatwe mkono? We huna kwenu. Kama ni yatima, nenda kwenye nyumba salama. Misikiti ipo, makanisa yapo, kimbilia huko, watakusaidia. Hakuna kwenda kutenda jinai. Bwana Katibu Tawala, mtafute yule muone, kwa sababu hata huku kujiua, kunywa sumu, kupigana, kufukuzana kupo. Tunazihitaji hizi taasisi sasa, kuanzia ngazi za shule. Tuliona kwenye mkoa fulani mwanafunzi matokeo yake hayakuwa vizuri, kajinyonga. Kwani kufeli wewe ndio wa kwanza? Kufeli shule ndio mwisho wa maisha? Mi kuna watu wanajisifiaga, mi darasa la 4 lakini leo bilionea. Kuna watu wanasema mi sikwenda shule lakini na mke mzuri aliyesoma. Hapo unachohitaji ni wewe kujikubali na kukabiliana na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo ukiwatambua hawa, Bwana Katibu Tawala, baadhi ya mambo yatakwenda vizuri. Lakini hata na sisi ambao tunalea watoto na nini na nini, mimi naomba pia mkikutana na Bwana Katibu Tawala mumueleze namna hao vijana wanavyohitimu kwenye nyumba zenu, wana graduate wanakuwa nani. Ina maana yangu hapo. Hivi nyinyi mnaolea watoto yatima kwa miaka 15, kwanza mliwachukua watoto wakiwa na umri gani? Na wanahitimu kwenye nyumba zenu wakiwa na umri gani? Unaweza kufuatilia wakwako wako wapi? Maana tunayo changamoto sasa ya biashara ya binadamu, tunayo changamoto ya viungo vya binadamu. Hawa watoto mnaowachukua kuwalea wako wapi? Mkoa fulani aliniambia, mama, mimi naomba nikwambie, nimelea watoto wangu, mmoja ni dereva anaendesha, mwingine yuko mahala fulani, lakini mwingine nilifanikiwa kumpeleka chuo kikuu, amehitimu na mwezi wa 9 anaoa. Unakumbuka? Tukasema kwenye hiyo harusi na sisi tutakwenda, tulijitolea mwezi wa 9 nao, lakini alikuwa ni mtoto wa mtaani, akahifadhiwa kwenye nyumba salama, amefika chuo kikuu, tukaambiwa amepata ajira, ni daktari, na mwezi wa 9 naoa. Tukasema mchango tutatoa, na kwenye harusi Mungu akitujalia tutakwenda. Ingawa mwezi wa 9 naoa, mimi natafuta kura za rais wangu na chama changu. Kwa hiyo Makalla atakwenda kwa niaba yangu. Sasa hizo Ndio hadithi nzuri tunazopenda kuzisikia kutoka kwenu. Wamehitimu namna gani? Vinginevyo mtafanya vyombo vingine vingie kazini kuona hizo nyumba ni salama kweli kama mlivyokusudia. Hilo ni moja nimesema nilisema. Jingine, Bwana Katibu Tawala, naomba leo kueleza wazi kwamba kazi mnazofanya hatuko peke yetu. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna vyombo vingine vinaangalia shughuli zetu. Kwa mfano, mmemwona meneja wa mamlaka ya mapato anatuangalia. Kuna chombo chengine PCCB kipo kisheria kabisa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya wilaya uliopo usije ukashangaa ukaitwa au wanakwambia tunaomba kuja kukutembelea, usikimbie. Ni sheria. Wanakuja kukagua tunavyofanya na muundo. Na nitawapa kesi moja ya PCCB. Mwaka juzi uchunguzi wao ulibaini baadhi ya mashirika hayako kama ambavyo mwongozo unataka. Kwa maana kuwe na mwenyekiti, kuwe na mkurugenzi, wajumbe wa bodi, si ndio Bwana Komba? Wajumbe wa bodi. Ikaonekana taasisi baadhi zinakwenda kifamilia. Mwenyekiti Bwana Mahiza, mkurugenzi Mama Mahiza, watoto kina Sefu, kina Mariamu ndio wajumbe wa bodi. Hawana hesabu, hawana muhasibu, wala hawakaguliwi. Hiyo ni dosari. Mkikutwa, hiyo ni dosari na pengine hatua za kisheria zipo. Niwasihi kabisa kuhakikisha mnajikagua tena na kuona mnakidhi vigezo. Ndio hivyo tunasema naita nini Kiingereza?
Compliance,
Haya, mimi Kiingereza sikijui, sitaki kujifananisha na Wahaya hapo. Maana nimeambiwa Wahaya Kiingereza ndio lugha ya kwanza.
uwajibikaji,
Ya pili Kiswahili,
Kiswahili ni uzingativu.
Uzingativu wa vigezo. Naomba mfanye hilo. Chombo kingine ambacho kinatufuatilia ni Control Auditor General, CAG. Anatuangalia kama tumekuwa audited. Sasa kama hukaguliwi, kesho kesho kutwa taarifa ile italetwa kwangu kwenye bodi na mimi nitakuja kuiwasilisha kwenye jukwaa kubwa, jambo ambalo halipendezi. Chombo kingine ni Financial Intelligence Unit. Sasa hiki wala hakiji kwangu, wenyewe tu wana mifumo yao inasoma. Kwa hiyo usije ukashangaa unaitwa ukajieleze, usije ukasema nafuatiliwa. Nimeona niwaambie haya mambo mjue kwamba hatuko peke yetu, na haya hayafanyiki kwa nia mbaya, ni kwa usalama wa nchi yetu. Ndugu zangu, hakuna pesa ya bure. Naomba niwasihi, hakuna pesa ya bure. Toka dunia hii imeumbwa hakuna fedha ya bure, na ndio maana pesa inapatikana kwa jasho jingi, na ukipata ukidhulumiwa hata senti 5 inakuumiza roho. Uongo kweli? Sasa akatoke mtu akakupa bilioni 7 tu kwa mapenzi gani? Anayekupa ana kitu anakitarajia, kiwe hasi kiwe chanya. Kwa hivi vyombo vyote vimewekwa ili kuhakikisha tunafanya mambo mema kwa taifa letu. Msichukie kufuatiliwa, tuwe safi, hatutapata hayo. Jingine ambalo nataka niwaambie ni vile vibali ambavyo vinafanya hapa. Kama ulikuwepo toka mwanzo kaimu tawala, Misenyi, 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 lakini sijasikia Ngara. Inaelekea shughuli nyingi ziko kwenye mahala pamoja. Kwa hiyo wakati mwingine mnapoomba kwenda kufanya kazi, ule utambulisho wenu pia watu wanaangalia Misenyi kuna nini, and why not Ngara? Kuna mwakilishi wa NaCoNGO kutoka Ngara hapa? Hayupo. Kuna NGO yoyote kutoka Ngara hapa? Mmoja na mwingine, haya watatu. Hapa sijataja Biharamulo na wilaya zingine au halmashauri.
Sasa huu mlindikano wa NGO nyingi mahali pamoja na wenyewe pia hapana, inawezekana kuna halmashauri nyingine zina uhitaji mkubwa wa misaada yenu kuliko wote mnapokwenda mahali pamoja. Kwa hiyo hili Bwana Katibu Tawala linaendana na lile agizo langu la kwanza, watambuliwe kwa kila halmashauri shughuli wanazozifanya ili tuone mtawanyiko wa zile huduma mnazokwenda kutoa. Hawa wote ni wana Kagera, kwa nini wengine wanufaike sana, wengine wakose misaada hiyo? Hivi mnataka kuniambia Ngara hakuna uhitaji ndugu zangu? Mbona hamwendi huko? Huku Misenyi kuna raha gani? Hey, na mimi kwa kuanzia naanza kwenda Misenyi kwanza. Nikaangalia mbona wote mnakimbilia Misenyi? Hebu hapa tu kwanza Bwana Katibu Tawala, hebu waone wale waliokuja NGO zao ziko Misenyi, hebu simameni muone. Unaona? Bukoba mjini hapa na halmashauri zake. Unaona? Haya. Kwa tungependa kuona uwiano. Wote ni wetu hawa. Wasinufaike wengine na wengine ikawa ni changamoto. Nilikuwa natamani niyaseme hayo, lakini la mwisho, wale wote ambao mmeajiri ni wasihi sana, pelekeni zile stahili kwenye mamlaka husika. Narudia, wale wote ambao mmeajiri, ziko sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi ambazo nazo kwazo mnapaswa kuzizingatia. Kwa mfano, umeajiri kwa miezi 3, manake hiyo ni mkataba wa muda mfupi. Umeajiri kwa mwaka mmoja, kuna mwongozo, kanuni unavyotaka nini ufanye. Lakini nataka niwaambie, hawa ni binadamu, yuko kwako. Kuna vitu kama hutavizingatia, akipatwa na changamoto utajikuta unaingia kwenye hatia. Kwa mfano, hupeleki mafao yake NSSF au sijui PSSF, hupeleki Pay as you earn. Huyo ukishakaa naye kwa mwaka mmoja ni mtumishi. Mikataba ile mingine mnaificha. Baadhi ya mashirika mmeletewa malalamiko kwangu, lakini hata kama ni shirika la kimataifa, unapokuja kufanya kazi ndani ya nchi yetu Tanzania, ziko sheria, kanuni na mwongozo wa kiutumishi uzingatie. Na hapa nitatoa mfano mmoja wa jambo lililotupata ndani ya mwezi huu. Unao watumishi 15 kwenye shirika lako, ajira zimesimama ghafla pap. Kwa mujibu wa sheria kanuni, unapaswa uandikie barua katibu tawala, kutokana na changamoto iliyojitokeza kidunia, nasikitika kukuarifu kwamba tumesitisha ajira yako hadi hapo ufafanuzi utakapotolewa, na kutakia maisha bora. Ndio kibinadamu, ndio kiutumishi, sio namtumia ujumbe wa simu. Nasikitika kukuarifu kwamba hutakiwi kuja ofisini kuanzia tarehe 1. Hapana. Sawa, tatizo limeshatokea kidunia. Sisi hapa tuna mwongozo, kanuni na taratibu. Muandikie barua kama ulivyomwandikia kumwajiri, ndivyo hivyo vile unavyomwandikia kumsitisha. Na sio vibaya ukapata ushauri wa kitaalamu. Hili naliacha kwako. Unaweza ukamwambia haki zako zinalindwa. Basi hiyo ni tunasema ni kirafiki zaidi kuliko kumwandikia kwa ujumbe wa simu. Ninazo message hapa kwamba hutakiwi kuja kutokana na tangazo la Trump, hutakiwi kuja kazini. Ndivyo mlivyoajiriana. Hiyo ni kutaharuki. Na ndio maana nasema hekima, busara na subira lazima tuwe navyo kipindi hiki cha mpito. Kwa hiyo mimi niwaombe wale wote ambao wamehusika, wakati serikali zote zinafanyia kazi, lakini wewe kama mwajiri mpe tu barua, Mwantumu Bakari Mahiza, kusitishwa kwa ajira yako kutokana na tamko au tangazo nini, nasikitika kukuarifu kwamba tunasitisha ajira yako hadi hapo tamko lingine litakapotolewa. Haki zako zote zinalindwa na kutakia maisha mema. Atafarijika zaidi kuliko hivyo ambavyo wengi tumefanya. Mwisho, Bwana Katibu Tawala, hawa wote ni wako. Naomba mahudhurio haya uyatunze kwa rejea, ili ujue katika 219 wangapi hawakujaliwa kufika. Je, wapo hawakupata taarifa? Au ndio yale mashirika niliyoyafuta lakini bado yanaendelea kufanya kazi? Maana katika utambulisho hapa kuna mashirika kule nilishayafuta, kumbe huku bado anafanya kazi. Hilo nalo nimeondoka nalo. Sisemi mkafunge haraka muondoke, la hasha. Msije mkapiga simu kwa makao makuu yenu mkaleta taharuki. Hapana. Mimi nitakachofanya na timu yangu, tutarudi ofisini tukajitathmini. Kwa nini waliomba kufutwa? Kwa nini bado wanaendelea kufanya kazi? Wamekwepa nini hapa katikati? Kwa hiyo wale ambao kitaifa tumewafuta bado mnafanya kazi, endeleeni kufanya kazi mpaka sisi wenyewe tukapate majawabu kule. Tulikosea wapi? Ni wao walikosea au ni sisi tumekosea? Msije mkasimamisha huduma mnazotoa kwa hilo. Tunakwenda kujitathmini. Maana hili halikutokea hapa tu. Nimeona kadiri mikoa nilivyokwenda nimelikuta. Yale mashirika ya kimataifa ambayo leo yameshiriki hapa, lakini mko kwenye mikoa mingine, naomba usiseme kwamba nilikwenda kikao cha Kagera, kama uko Kigoma ukaacha kwenda. Tunakwenda Kigoma. Kama huduma unazotoa ziko hapa na Kagera una kazi unafanya, naomba tukutane Kigoma. Si umenielewa? Kama uko hapa ndio makao yako makuu, umehudhuria kikao hiki, lakini una kazi unafanya Kigoma, naomba tukutane pia Kigoma. Tarehe ngapi? Tarehe 10. Usiseme nilishasikiliza. Huku tumeona changamoto zao na mambo yao. Karibu tukutane tena, maana kule nako kunaweza kukawa na mambo mengine na shirika lako. Sio vibaya tumekuja kuzungumza kama hivi, lakini sio vibaya kumsikia mkuu wa mkoa, katibu tawala wa Kigoma, na yeye ana yapi ya kusema juu ya shirika
Hao kwa wingi leo, japo hawajafika 219 kwangu ni wengi sana.
kabisa kabisa. Kwa kweli.
Kwa hiyo tunashukuru ujio wako, umetufanya tufahamiane, lakini umetufanya tufahamiane hata kwa sura. So mwenyekiti, mara nyingi nakutanaga na dokta hapa, sisi tuna consistency ipi? Frequency yetu ya kukutana ni kubwa sana, sijui kwa nini. Kaona wengine, nafikiri kuanzia leo tunaanza ukurasa mpya, tuanze kukutana na mheshimiwa mwenyekiti. Na ahidi hawa ndugu zangu ushirikiano wetu, wala wasoma kompyuta kwetu ni by default, hauombwi, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watu tunawahudumia, na ofisi zetu hazina appointment, ni kuhakikisha yupo, lakini simu zipo. Hata tukikutana mtaani usisubiri kwenda ofisini, tumalizane huko huko, kama ambavyo mimi na daktari wote tunakutana tunasema. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, kwenye ofisi yangu hakukuwa na swali ambalo lilikuwa moja kwa moja, lakini yale yaliyoelekezwa kwingine yanaashiria kusimamia utekelezaji wa yale ambayo yalijibiwa, yakiwemo elimu ambayo ulikuwa unatoa darasa la muda mfupi lakini lenye impact kubwa, na tuition fee hatukulipa. Wakati unaelimisha hapa tumeelimika vya kutosha, lakini ulikuwa unaelimisha, sisi tukawa tunaokota mengine yalikuwa maelekezo, japo tumetoa elekezo moja, yako mengi. Kwa hiyo sisi kama mkoa kazi yetu ni kuratibu, tutaratibu utekelezaji wa yote ambayo amesemwa hapa ili yaweze kutekelezwa katika ngazi za wilaya, kwa sababu structure ya serikali ipo kuanzia hapa tulipo, lakini mpaka huko kijijini kabisa. Lakini kama wote tulivyoshuhudia, tunalo tatizo la upatikanaji wa nyaraka. Nikawa nateta na wenzangu wa mkoani, nikawauliza Siku hizi nyaraka mbona sio issue? Tunazo humu, zote ziko loaded hapa. Na kwa wale wavivu, si tuna kundi la WhatsApp. Basi kwa sababu mimi ulinielekeza, basi na mimi nielekeze, naelekeza wa mkoa wahakikishe wana WhatsApp ambao ni active. Na leo tumeandika majina tukaacha namba, muhuishe hilo group, tuanze kusupply miongozo yote. Na mimi nitakuwa mjumbe, lakini mjumbe asiyesema nitakuwa nachungulia tu kimekuwa nini. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema, kazi yetu ni kuratibu utekelezaji. Moja ya mambo uliyoagiza ni kukutana nao ndugu zetu, hili tutalitekeleza, tutakutana nao kwa cluster, lakini kwa lengo kwanza la kufahamiana zaidi, kushauriana na kuona namna ya kuweka nguvu pamoja, lakini na kupanua maeneo ambayo ulisema ni ule mtawanyiko. Tutashauriana kwamba kama huko Misenyi basi fungua na tawi kwingine huko, ili Watanzania ambao tunawalenga waweze kuhudumiwa. Lakini lingine umeelekeza pia tupeane taarifa. Ulisema sana, ulikuwa unatumia uwazi, ukawauliza waseme na kwa kiayo, akasema ni transparent. Sasa hiyo transparency tukijumlishia na accountability itanoga zaidi. Kwa hiyo tuwe wazi katika ngazi ya mkoa, tuseme, tulisema kuna kaugumu kidogo, lakini ndugu zangu nafikiri hawatafanya. Lengo ni kwamba tunaweza tukaona kwamba kwenye kata moja tuna bilioni 20, lakini kata nyingine ina 0. Tukishajua kuna bilioni 20, tukushauri itawanye hii uende na kata ile na ile na ile, ili mwisho wa siku tuache impact. Ndugu yangu daktari, juzi mheshimiwa ulikuwa unasema tunatoa matokeo, alinikabidhi darasa bweni zuri sana la wasichana. Sisemi wengine hawajafanya, nafikiri hawajapata muda tu wa kunikabidhi. Natarajia kuanzia hapa wataanza kunikabidhi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana namna hiyo, lakini walisema charity inaanzia nyumbani, tuanze kupendana sisi miongoni mwetu. Tukishapendana, kuna ndugu yetu alisema yeye ni mchanga, tutamlea. Wako wengine manguli, na nitakulifaa sana daktari kwa sababu nakufahamu kwa karibu. Wengine nguli kabisa, tusaidie kulea hao wachanga. Tunataka tuwalau walee kwa maana ya knowledge. Ukiweza kuwalea kiuchumi, tutakushukuru pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, tukushukuru sana kwa kuwa mwalimu mzuri. Umetumia muda mfupi, lakini tungefafanua pengine tungehitaji mwezi mzima utufundishe, ungeweza kupartition topic zako, lakini tunakushukuru sana. Sisi umetupa input ya kufanyia kazi. Basi wenzangu, niwasihi tuenende tukatumie haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hukutana kila mwaka Septemba kama kikao cha mkoa. Niwasihi ndugu zangu, tuje kama tulivyokuja leo. Septemba iliyopita tulikuwa wachache sana. Tunataka tujadili mafanikio, changamoto, lakini cha kizuri zaidi yale yatakayotushinda hapa tupeleke kwenye mkutano mkuu, kwa sababu Septemba ndio inaandaa ajenda na mapendekezo ya kwenda kwenye mkutano mkuu. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri. Karibuni sana kikao cha Septemba, wote mliopo hapa na kawaalike wengine tufike 219 ili kikao chetu kiwe cha ufanisi kama tulivyofanya leo. Asanteni sana.